The boss, expensive one. Mambo.
Mambo yangu poa sana, nimechoka lakini
Wow, pole. By the way, hivi ratiba yako Diva kuanzia asubuhi mpaka usiku inakuwaga vipi la?
inakuwa very tight sasa hivi, lakini naamka saa 2:30 naenda ofisini kwangu, namalizia ujenzi hiyo Diva Media Africa Digital Platforms PR and Branding pale Morocco Square, ghorofa 15. I spend time there, baadaye narudi na mambo ya kushoot matangazo kwa sababu na endorsement mbalimbali. Yani baada ya hapo, lakini still pia huwa nashirikiana na watu wangu kuposti habari zinazo trend kama hivyo. Leo I went out shopping because kuna hela na kusanya, kuna vitu vingi natakiwa nifanye. Kwa hiyo ni iko very tight, I don't even have time ya kulala. Kwa hiyo nikipataga nafasi ya kulala, sitakagi hata kusikia sauti za kijiko hivi inagonga like.
Uishi na watoto labda nyumbani kwako?
Sina mtoto mimi, bado sijabarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa. Dada Diva, ni mtu ambaye unafuatilia sana fashion kwa mimi ninavyokuangaliaga. Mara nyingi sana nikikuangalia ukiwa unavyoingia kazini kwenye interview zako unakuwa na looking tofauti ya mavazi yako. At the way nikikuja kukutana na wewe kwenye sehemu zingine hizi event unakuwa uko tofauti, yani kwenye swala la mavazi unafuatilia na unazingatia sana. Hii ni hobby ambayo uko nayo tangia kitambo au ni nini hasa Diva kinampelekea kwenye masuala ya fashion? Ni mtu ambaye anazingatia. Huenda watu labda hawakuchukulii serious kwenye upande huu.
Anichukulie serious kwa sababu picha ya Watanzania mimi ni mtangazaji. Ndio maana hata nilivyoingia kwenye mambo ya siasa nikasema nataka kugombania ubunge, watu walikuwa wameshtuka. Kwa sababu akili zao tu Diva tu mtangazaji kipindi chake ya mapenzi. Lakini mimi professional am a journalist, so nina 3D area kubwa kuongelea vitu vingi, siasa, jamii, whatever it is, because nimesomea. Lakini kwenye swala la fashion, I just love the way mimi mwenyewe huwa napangilia nguo zangu na napenda sana kuvaa suti. Suti from South Korea, suti from America. I love having a female suit that is really fit in me. Lakini pia with casual, I do casual a lot. Napenda kuvaa pensi fupi nikienda ofisini, navaga sana vipensi au jeans zilizochanika because pale ofisini kwetu you have to look young, funky. So yeah, sometimes on Friday navaa abaya zile class abaya, things like that. Nakuwa nabadilika badilika. Lakini I love shopping, oh my God, kwa mwezi naweza kutumia hata milioni 15 20 for shopping only.
Don't tell me.
Hela zangu zimetoka hivi ndo hizi hapa nazo, huwa zote nazimaliza kwenye shopping. I'm a shopaholic, I spend a lot, I swear. Ukija kwangu kuna makabati sijui matano, kuna miwani zaidi ya 100, kuna sufuria mbili tu za kupikia. Kwao nina miwani nyingi na nguo nyingi, viatu vingi kuliko vyombo vile vya mwanamke kupika, sijui sufuria, sijui vitu gani. No.
Hii inakukamilisha kama mwanamke kamili kwenye sifa za wanawake.
I'm not a wife material, I'm a businesswoman. Yeah, so if you marry me, like unasema Diva, I wanna marry Diva, like you need to know that you're dealing na mtu ambaye ni mfanyabiashara. Akili yangu mimi nawaza biashara, haiwazi nimfurahishe mwanaume, sijui nimkande massage nini. It's all about biashara, biashara, biashara. Lakini when I spend time with my man, I try to be a woman.
Kuosha vyombo, kufua.
I don't do that. Usually I don't do that. There's a washing machine at home and I have like a maid. Yani hivyo vitu sio vya kama jana nusu niume malaria, I swear. Because dada yangu kazi imeenda kwake Malawi kwao, anaumwa na yeye anaitwa Martha, yeye ndo anifanyia mimi almost everything. So nimeamka, I'm starving, I need like a cup of tea. Nishindwe kutengeneza chai siwezi, nilikuwa na stress. Nikasema Mungu wangu Martha, jamani upone urudi, mimi vitu siwezi. Kweli, it's not even a joke. It's not even because there's a camera there. Yeah, I swear. Yani I am having a lot of time ya kufikiria mambo mengine na nimelelewa hivyo, nimelelewa kibiashara kwamba ufanye kazi, ufanye biashara. Mwanamke ambaye umezaliwa kama mwanamke ambaye ni tunasema orphans, mtoto kama yatima, una mzazi wa kike, maisha yanakuwa tofauti sana. Kwa kuna vitu mimi siwezi kufanya kabisa, yani nateseka sometimes nikitaka kushoot like a video watu wanione I'm cooking ndo this is for the video, I have to do it, it's for the content.
Maana watu wengine wanasemaga unakuwa umenunua chakula umekiweka.
For the content, yes. Nanunuaga chakula, sitaki uongo mimi, sio muongo. Na kishoot, I'm like, you guys, look at this, look at this. Oh, Diva hujui kupika. Kumbe mimi nimenunua hivyo vyakula. Chakula gani just nini? Na nanunuaga sehemu hizi 5 star.
Places like even sehemu watu wanapika sana, kwa sababu Watanzania wanapenda kuni criticize tu baadhi yao. Chakula gani mnaangaliaga ambia nyinyi washamba, ndio hapo mnaponunua mnaenda kula, mimi nanunua najifanya nimepika.
Hivi Diva.
Yes, mambo ya kupika,
Diva.
kufua, kuosha vyombo, zile shughuli za kuvaa kanga sina kabisa, zile kuvaa kanga hivi. Mama yangu mmoja anaitwa Esther Michael Mbalale yuko Nachingwea, aliniambia mwanangu nakuletea kitenge, ambia mama mimi vitenge vya nini? Yaani mwambia mimi vitenge vya nini? Mimi vitenge navaa wapi? Mimi sivai vitenge, mimi sivai kanga. Sasa ukitoka kuoga navaa nini? Naambia navaa bukta, nikijifuta with a towel, navaa bukta na t-shirt au pajama like a night dress, I go sleep. I don't do like a sijui makanga kama vitu gani. Ish, Mungu wangu sipendi kwanza marefu alafu kukunja hivi siwezagi.
Lakini hapo unatoka kwenye asili ya mwanamke wa Kiafrika sasa mambo ya kanga
I'm not African woman, I'm sorry to say this. Mimi siko kwenye asili ya mwanamke wa Kiafrika. Nimelelewa kwenye maisha ambayo sio ya mwanamke wa Kiafrika.
na uko proud of it.
I don't even remember my dad kama aliwahi kununulia kanga. It was not the first priority nyumbani. Hamna mtu mwenye kanga. So, not only me, even my sisters, hamna mambo ya kanga.
Una kanga hata moja kwako?
No, kwa sasa sina. Nilinunuliwaga na auntie yangu when I was like sick, nikaambia chukua, I don't want that. Spendi. Sitaki unafiki, spendi. Na ndio maana kukitokeaga misiba na struggle. So inanilazimu either to wear a black suit or abaya jeusi. Kanga is not something that I love. Oh, vitenge, sijui vitu gani, the African things are not my things. I don't want to be fake kwamba niseme kufurahisha watu.
Diva, Abigail Chams alisemaga kwamba kupika ugali kama changamoto kwake, watu wakazoa maneno na vitu kama hivyo. Hivi Diva, ni vyakula gani kiukweli hawezi kabisa kuvipika? Yaani na havijui labda kabisa.
Kupika chai tu mtihani. Yes, and kuna birika ile ndio nachukua pale, dada kama yupo nachukua, I order. So, mpaka kuna siku sehemu ambayo na order chakula kila siku 50,000, wananiambia Diva, no, inabidi tuje kwako. Kila siku natoa hela ya chakula, kama dada hayupo ndo nateseka. I'm like, Martha, inabidi urudi. Kweli serious, I swear to God, no.
Diva, sasa hata kumhudumia mume kwenye ndoa inakuwaje na ulituambia umeolewa kimya kimya dada?
Mume wangu, mwanaume wangu, hivyo vitu sio vitu vyake vya kuwaza. Mwanaume wangu yeye anafikiria eti yeye mwenyewe anajua kwamba huu mtihani. And me, I'm not scared kwamba wewe utaibiwa, wanaume wataibiwa tu. Upike usipike, ujue chochote, umetoka naye mbali, hujatoka naye, mwanaume ataibiwa tu kwa sababu yeye mwenyewe anataka kuibiwa. Lakini kama anakuheshimu, kupika is not the first priority. And if you really love me, just know that cooking is not the first thing that me personally put kwenye akili yangu. No, it's not even something that I love. I hate cooking. Sipendi na nachukia kupika. Sipendi na nachukia kuvaa kanga na vitenge. Sipendi na nachukia kuchukua nguo kufua na mikono. Like we have like a washing machine, what's the use, you know? Lazima utumie hivyo vitu.
Diva, wale watu ambao wanasema maisha ya Diva Instagram na uhalisia ni vitu viwili tofauti. Maisha ya Instagram wanatuektia sana, ndio maana tuambia expensive na vitu kama hivyo. Unaweza kuambia kitu gani?
Wanaweza kaja napoishi. Sema tu siku hizi I've been too busy, I don't show the place that I'm living, but when why would I act? Nafikiri wao labda wametoka kwenye maisha ya kuact. Mimi my life nimelelewa kwenye maisha ya familia yenye hela. Na mimi mwenyewe nimetoka huko kwa mzazi wangu wa kiume, nimeanza kujitegemea, nina hela maarufu tayari. Yani nafikiri kuna siku nilimwambiaga Boss Ruge, nililia Boss Ruge, nikamwambia kwa nini unalia? Nikamwambia nimeenda ku visit my dad, he was sick. Kwa hiyo pale nyumbani kwake mke wake kiukweli aliniambia osha vyombo, sijui osha chombo, sijui mpelekee baba yako vitu hivi. My dad knew like huyu hawezi kufanya hivyo vitu. So, mimi kwa upande mwingine nikasema why that woman ambaye mimi nioshe vyombo, you know? Kama watoto wake walikuwa wanaosha, mimi siwezi hizo vitu kwa sababu sijalelewa huku kama hivyo yani. So nimekuwa sana na bibi yangu, bibi yangu alikuwa hataki nishike hata kijiko. Yeah, bibi yangu alikuwa anafanya kila kitu, bibi yangu alikuwa ananipenda yeye, amenidekeza nikanilea kama yai bibi yangu.
Diva amekudekeza sana.
Hata mwenyewe nilivyo nadeka, mimi ukinikuta na babangu, yani when I'm with my dad nadeka, mimi napenda kudeka wewe. Hivi mkubwa na sijali, mimi napenda kudeka, mimi nadeka, yani napenda, naona raha mtu kumdekea.
Cha. Diva.
Yaani ukiishi na mimi, ujue unaishi na mtu ambaye inawezekana ni mdogo, I mean kwako ni mkubwa au mimi ni mkubwa, naona kabisa yes mtu mzima, lakini mimi ukiishi na mimi jua unaishi na mtu kama mtoto. Even unavoni treat me kama mtoto. Ukikosea tu ndo wale watu wanalalamika, anagombana na kila mtu, Diva mkorofi. Ukikosea tu, yani mimi nataka mfano nikinuna uniambie kwani umenuna jamani, jamani twende tukale ice cream, si vitu gani? Meneja yangu yule pale France mwenyewe kichwa kinamuuma. Yaani kichwa kinampasuka nikimwambia sasa hivi tumechoka kushoot tuondoke, tuondoke.
Kwa Bosi wako Diamond naye anakutreat hivyo hivyo?
Sana, hata Zuchu. Yeah, nikimpigia simu anataka hiki, anataka hiki, nini, nini, nini. That lady nampenda, kile kitoto kina roho nzuri.
Nani Zuchu?
Basi ananiambia ngoja basi ongee na Simba hivyo. Like mimi ndo napenda hivyo. Yaani unipe attention, attention, yani mimi unipe kama vile last one, last one. Sijui kwa nini mimi niko hivyo, labda kwa sababu nimelelewa na bibi. Yeah, it was tough growing up kwa sababu sikuwa na mzazi. Kuna wengine walikuwa wananitreat vibaya. Like watoto yatima wanavyokuwa treated, eh? Lakini bibi yangu hajawahi kunipa space ya kujihisi hata dakika moja kama mimi nilikuwa ni mtoto yatima ambaye sina mama. Kwa hiyo nilikuwa nalelewa, ni mfano bibi yangu alikuwa akipika, mimi nikishika hata unga, ah, usishike, usishike, kaa hapo. Yaani mimi kwa hiyo nilikuwa nakaa tu kidole changu mdomoni mpaka leo nakula kucha mimi. Kwa hiyo naangalia pale akienda sehemu, yani bibi yangu alikuwa kila sehemu anaenda, mimi niko nyuma, lakini sifanyi kazi. Kwa hiyo hata nilivyokuwa nasoma shule nilikuwa naambiwa kwamba soma. It was all about education and I'm well educated. Nilikuwa soma, soma shule, soma shule. Wakristo hawathamini mtoto kufundishwa kupika, jinsi ya kuishi na mwanaume, jinsi ya ndoa. Wakristo hawaandai watoto wao hivyo, wanawaandaa kwenye no hard feelings, I'm sorry guys because I have friends ambao ni Waislamu, lakini kwa upande wa Wakristo ni it's more like shule, education, usome ufanikiwe ndo uolewe. Kwa wenzetu Waislamu watoto wanafundishwa mapema jinsi ya kuishi na mwanaume, jinsi ambavyo ukiwa binti unatakiwa sijui ujisafishe hivi, sijui ufanye hivi, upike, sijui ufanye hivi. Sisi it was all about education. Like you have to go to school, you have to study.
Upande fulani unajutia labda kulia makuzi yako?
Sijuti, I love it. I'm enjoying it. I'm a diva right now. Like I, na, na, na.
Last time tulifanya interview ikablow sana baada ya kusema kwamba kuna ex wako mmoja ingawa hampo kwenye mahusiano anakutumia kiasi cha fedha kingi sana, alafu ikiwa kila siku. Uliziona zile comment walivyo watu
Ilikuwa sio kila siku by the way, every end of the month. Hapa yenyewe nilikuwa nampigia simu namwambia nataka unitumie hela, I have things to fix, so I need money kama unayo.
kama shilingi ngapi?
Nimemwambia nahitaji kama milioni 5. Kwa hiyo yeye kwa kule saizi ndo anajiandaa kuamka. Even my sister Laura yuko nje. Mimi nikiwa sina hela nampigia simu namwambia Laura, hebu nitumie hela, I need money. So I have people ambao I can call. Na trust me, mimi na my ex ambao tunapatana kabisa. Yeah, ambaye sipatani naye ujue sitaki mazoea naye kabisa, want nothing to do with that person.
Hii inakuwaje hii?
Lakini wengine tunapatana kwa sababu even the ending imeisha vizuri. Kwa hiyo it's just like that.
Hivi wewe na ex unakuwa ukaribu wenu ukoje? Urafiki au inakuwa vipi?
Kwa sababu yule ni mfanyabiashara huwa ananiambia I need business ideas. Mimi nina akili ya biashara. Yaani mimi ukiniambia I need business ideas, nakwambia nipe masaa 2 na yani nakupangulia vitu kwa sababu nimesoma international business na IT, lakini pia nilisoma masoko, yani marketing. Kwa hiyo yeye akiwa ameshindwa mambo yake, kuna kazi zake namfanyia. Ndio maana ni rahisi kunitumia hela.
Ndivyo kwa kumalizia, mimi nakumbuka miaka ya nyuma kidogo hapa ulituachia project ya wimbo ambapo wewe mwenyewe ulikuwa ni msanii mule. Vipi muziki umeacha?
Nilikuwa na nyimbo moja hivi niliimbaga hivi juzi kwa kimambo, hata kumaliza hatujamaliza.
Kuachana na ile ambayo release ambapo ilikuwa the same na Heri Music.
Yaani ile ilikuwa ni mwenyewe ya kuwepo yule, lakini hii ni mpya kabisa nimefanya, iko studio tena ibidi tufanye na Chino Kid. Lakini sasa unajua ukishakuwa mfanyabiashara unaingiza hela sehemu nyingine, muziki hauwi tena your first priority. The thing about music, you might be popular, afu unaweza usiwe na hela. Hela zao ni za mitego wasanii, yaani kuna kitu mpaka ndo wapate ndo wafanye. Lakini ukiwa mfanyabiashara kwa siku kuna hela ambao unaingiza compared to them. So mi wanafanya kazi, hela zangu zikija pamoja pap nasema sasa hivi kweli ile kazi imelipa. Lakini doing music for me, I know I have a voice, I can sing, but it's just something that I love doing.
Kwa kumalizia basi Diva, tupe hata mistari kidogo.
Mistari ya nini wewe?
Unajua watazama mashabiki zako.
Mistari ya nini? Mistari hiyo wanatoa kina Dogo Rema huko ndo maarufu sasa hivi wanafanya hayo mambo. Mimi nawaza hela sasa hizi naambia mambo ya mistari kina Dogo Pattern ndo mmoja wa kufanya mistari. Me it's all about the money making, baby.
Huenda mashabiki wamekumisi kwenye ulitangia ulivyoachia project hujaachia.
Because hawezi kunimiss kwa sikuwa msanii ambaye naweza kuperform nini. It was just a studio project, but wanaitwa studio artist.
Sawa, tutegemee chochote kama ulituambia kwa kimambo hapo na chini ulikuwa inabidi ufanye naye.
Yes, mtegemee chochote lakini itakuwa only on digital platforms. Yes.
Sawa, kwenye ndoa yako sasa hivi ambao umetuambia umefunga kimya kimya, hakuna vurugu za kina Amanda huko?
Hakuna vurugu za kina Amanda, mwanaume anajielewa. Anajielewa, ana cheo, anajiheshimu. Mimi mwenyewe yaani mpole alafu hamna madrama. Yule sio mtoto wa mjini, sio Mission Town.
Una enjoy mwenyewe.
I love it, man. Every wanasema I love every second. Yeah.
Basi sawa, mimi nikushukuru madam kwa time yako.
Thank you.
Kumalizia chochote.
Thank you ST Bongo. Nawapenda.
We are family.
ST Bongo, nyumbani kwanza.